Mimi namwambia Rigathi Gachagua, wacha kujificha nyuma ya failures, jitokeze. Na kama hutajitokeza, siasa Kenya vile inaelekea, wewe umekuwa sidelined. Mimi naitwa Duale. Hoja yangu ya kwanza ni kwamba kuhusu Limuru. Limuru walioenda pale ni mafailures. Mafailures ndio waliitana wakadiscuss na shida zao, lakini bali na failures kuja kudiscuss, kuna mtu bila shaka ako behind na failures. Rigathi Gachagua, kulingana vile sahi inaonekana, Rigathi Gachagua ako kwa moto. Juzi nasikia siku ya kupanda miti alitumwa Bomet, akaenda kuomba ndege ya KDF, akaambiwa upewi ndege, it is an order from above. Huyo ni deputy president wa Kenya. Mimi namwambia Rigathi Gachagua, wacha kujificha nyuma ya failures, jitokeze. Na kama hutajitokeza, siasa Kenya vile inaelekea, wewe umekuwa sidelined. Na hiyo mantle itachukuliwa na Ndindi Nyoro, kwa sababu Ruto ameonyesha njia yote kwamba mtu anaweza akamkabidhi ama anaweza muamini ni Ndindi Nyoro, lakini wewe hauko katika listi ya Ruto. Lakini ukisimama imara vile yeye alivyosimama wakati ya Uhuru, basi unaweza muangusha na wewe hata ukachukua rais wa hii Kenya. Lakini hata 2027 wewe utoboi. Nikuja kwa hoja ya miraa. Miraa, mimi kama Msomali, jamii za miraa, wa Somali ndio wanakula miraa sana. Miraa sisi tunapenda, lakini miraa ile kitu imeharibu saa hii si miraa. Ile kitu imeharibu saa hii ni mugoka. Mugoka na miraa ni kitu mbili tofauti. Mugoka ni majani ya kutafuna na imefanywa bei ya shilingi 50, inaharibu watoto wa mama. Na mimi nasema mugoka ipotezwe, lakini miraa iwachwe. Kwa sababu miraa ikiachiliwa, miraa mtu ama vijana ama kina mama hawa wananunua mugoka, hawezi enda kununua miraa kwa sababu miraa pesa yake ni nyingi, na bila shaka hawa vijana ambao wanatafuna hii mugoka hawatakuwa na uwezo wa kununua miraa, na at the end of the day itakuwa society iko safe. Nije sasa kwa digital handshake kati ya Agwambo na President William Ruto. Mimi nasema jamii ya Mount Kenya, hii siasa mpaka mkuwe makini, kwa sababu siasa Mount Kenya inaangara kama Wajaluo wanaenda barabarani. Lakini leo hii kama Wajaluo hawako katika siasa Kenya, Mount Kenya inakuanga dormant, hawananga siasa. Na mimi nasema hii digital handshake ndio mwisho wa Mount Kenya. Kama baba atapata AU, basi hamuhitaji hiki tena Wakikuyu, mnaweza jipanga. Sababu lengo kuu ya Ruto ni Western pamoja na Nyanza. Akiwini hiyo eneo, basi mimi sioni kama Wakikuyu wanahitajika tena. Ndio maana Ruto saa hii hata hatii manani, akienda Mount Kenya anaenda na Biblia kila Jumapili, lakini akienda Nyanza na Western anaenda na maendeleo. So mimi nasema hii digital handshake Gachagua anajifanya haoni na hajui, lakini my friend, itakukula, itakukula na itakula paka watu wako. Nikimalizia mimi nasema kuna kitu moja jamii ya Mount Kenya pia kidogo hapo mimi naweza kubaliana nayo. One man one vote one shilling. Hawa watu kusema ukweli wako wengi. Unaweza pata eneo bunge moja watu 600,000. Unaona mtoto anapata 1,000 basari. Kuna eneo zingine hata mahali mimi nimetoka huko Wajir huko, Mtoto anapata 30,000. Ama Tana River anapata mtoto, wengine hata walipi day school, wanaenda free. So hii one man one vote mimi sioni ni mbaya. Wapewe eneo bunge zao vile kulingana na idadi yao, ni haki yao, ni Wakenya wenzetu. Lakini mambo ya county kupunguza pesa ya county eneo zingine, hiyo sitakubaliana. Kwa sababu hizo eneo zilikuwa nyuma miaka mingi, waongezewe pesa kwanza, ndio wao pia wafike mahali Kiambu iko, mahali Murang'a iko, mahali Kakamega iko, mahali Kisumu iko. Ndio sasa hao wengine pia wafeel kwamba wako Kenya. Mimi yangu ni hiyo na nimemaliza, asanteni.
Tupatane hii ya mwisho.